Sasa apparently BMW na wenyewe walifikiria hicho kitu kwamba kawaida unataka kusema kwamba kwenye kila magari yanayotengeneza kuna aina tatu ya wanunuzi.
Eh.
Kuna wanunuzi ambao wanataka tu wenyewe waonekane na BMW. Sawa? Hawataki mambo mengi yani, hawataki sijui speed, hawataki sijui nini. Wenyewe wanataka tu just simple guys wana have a BMW, tunakaa tuna BMW kwa sababu it's fancy, it's classic na vitu kama vile. Hao ndio wanunuzi wa kwanza. Wanunuzi wa pili ni wanunuzi ambao wanataka wawe na BMW, sawa, ambayo ni ya kitofauti kidogo. Sawa, na nasema kitofauti kwamba hawataki gari yao ikipita mtaani ionekane kama ni BMW ya kawaida. Kwa hiyo unajua wanataka waweke iwe na mbwembwe kidogo, ile ina mbio, either ni looks labda au ni performance wise, zinakuwa ziko much more refined.
Yeah. Eh.
Alafu kuna wanunuzi wengine wa BMW ambao sao ni vichaa.
Okay. Eh.
Yani all they want is speed and power.
Wachizi magari wanaitwa.
Chizi magari, ehe. Sasa hao ndio watu ambao wananunua zile M performance zile empowered sijui ambazo zina ma V8 zina ma 600 horsepower, 500 brake horsepower.
Mm. Yeah.
Hivyo sasa leo nataka tuangalie gari moja ambayo ni extremely extremely special. Kwa sababu gani? Ni gari ambayo inakaa katikati.
Eh.
Sawa, yani ni gari ambayo inakaa katikati kwa maana gani? Ni watu kwa ajili ya watu ambao wanapenda performance alafu wanapenda na nini, ile niseme ku blend in.
Mm.
Unajua unaweza mtu akiangalia anaweza kuona kwamba gari yako ya kawaida tu, ila akijichanganya ataona cha moto.
Okay. Mm.
Sasa hiyo gari actually ni BMW, imetengenezwa kwenye platform ya 3 series, lakini yenyewe ukiangalia kwa haraka haraka ina resemble looks za BMW M4.
Okay. Okay.
Sasa kama unafahamu BMW M4 ni BMW ambayo it's very very good car, ni gari ya performance, a very good drift car pia. Sasa hii ukiangalia kwa haraka haraka hapa, umeona jinsi ilivyokuwa na muonekano mzuri eh?
Yeah.
Yani ilivyo very sleek hizo lines, alafu kuna spoiler nyuma hapo ya carbon fiber.
Okay.
Ukiangalia kuna taa ambazo zimeborrow from BMW, ni ile convertible ambayo ni I think it's F32 kama sikosei.
Okay.
Kwa sababu gani? BMW 3 Series ambayo tumezoea nyingi za kuanzia mwaka 2012 kuja mpaka 2028 ni F30.
Eh.
Kwa kuna F30, F32.
Eh.
Hii ambayo tuko nayo in particular hapa ni F36.
Okay.
Kwa ni top of the, unajua when it comes to kwenye ile range ya zile BMW ambazo nisema ni za kawaida, hii ndio ipo kwenye top top kabisa, kwa sababu cha kwanza ni ya diesel.
Eh. Okay.
Wanaziita BMW 435d ambayo D stands for diesel.
Eh.
Sasa unaweza ukawa trick kwamba maybe kwa sababu ni ya diesel labda
Mm.
haina mambo. Sasa gari za diesel mwanangu zinakuwa zinapigaga kelele tu afu hazina nguvu na nini.
Mm.
So unaweza ukafikiri na yenyewe gari kwamba iko hivyo, lakini kiukweli
Ni crown 10.
exactly.
Eh.
Yani no, cha Crown 10 alafu na 3 Series 5 ndio zinaweza zikafikia pale, kwa sababu gari engine ambayo ipo kwenye gari ni N57, sawa, straight 6 twin turbo diesel, sawa, ina horsepower 308 bro, na kwa sababu ni gari ya diesel that means ina torque ya kufa mtu.
Okay. Yeah.
Kwa maana hiyo pulling yake ni kubwa kinoma, na ndio kitu ambacho tunataka tukitest leo, acceleration.
Okay. Okay. Hatari.
Siku zingine tunaja kutest magari ambayo una test acceleration kwenye gari kama Crown, sasa unaingia sawa, lakini sasa exact mwisho siku una test unafikia 180, maana yake nini sasa?
Siasa nyingi.
Leo tuta test proper acceleration 0 to 6 natumia sekunde ngapi?
Mm. Okay.
Si ndio? Hiyo ni moja.
Yeah.
Mbili, hii test nimeifikiria sasa hivi hapa hapa. Nafikiri itabidi tufanye test moja ya haraka haraka kwanza. Hivi UDSM wamefungua chuo?
Yeah. Amfungua?
Sijui, nafikiri wamefungua.
Okay.
I don't know. Tafute chuo kimoja afu twende.
Okay.
Afu tuone kama tunaweza tukapata namba ya simu ya PC yote kali.
Aha.
Alafu tumuulize kwamba je, is it because of the car au
Kizazi bro.
I don't know, we'll see about it. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka it actually inaonekana vizuri kinoma, ina resemble looks za BMW M4 like we said.
Eh.
Ukiangalia hapa hii chrome ya mbele ya black chrome na huu ulimi hapa, it all sounds really really good.
Okay.
Wakati tunaendelea kupoint hivyo vitu, ngoja nifungue bonnet afu naonyeshe the engine.
Eh.
See? So hii ndio engine ambayo nilikuwa naambia. Sawa? N47 straight 6 twin turbo ya diesel.
Okay.
Sasa this is jinsi gani ukitaka kujua BMW wanachukulia hili swala seriously. Kama nakumbuka kuna kipindi tulishafanya review ya Range Rover moja Vogue ambayo ilikuwa na engine ya N57 straight 6 diesel.
Yeah.
Sawa? Hii hapa ni kaka yake na ile engine. Sawa? Yaani kwa maana hii hapa ni more powerful kuliko ile engine ilivyo kwenye Range.
Okay.
Sasa just imagine Range ilivyokuwa kubwa nzito na ikiwa ile engine ambayo huku ile engine ni cha mtoto.
Mm. Okay.
Alafu ile gari ina almost 1.8 tons tu.
Kwa uzito, si ndio?
Kwa uzito tani moja almost 1.8 ton.
Okay. Okay.
Alafu engine ambayo ni kubwa kuliko engine ambayo kwenye Range Rover. Kwa make no mistake, hii ni BMW ambayo inakimbia kishenzi. Top speed yake ni 260, lakini tunaongelea pulling ile. Pulling yake ni ya kufa mtu.
Noma.
Alafu gari ya diesel sasa.
Eh.
Kwa yani I'm curious mwenyewe kujua exactly how fast itakuwa inatoka from 0 to 60.
Mimi naona labda mtu anaweza kuguess, labda comment hapo chini.
Yeah.
Yeah. Aguess inachukua muda gani kutoka speed 0 mpaka 100.
Exactly, yeah.
Okay.
Watu watatuambia. Alafu na sisi tutafanya kwetu, then we can share them.
Yeah.
Sasa kwa sababu hii gari imekuwa designed strictly from the manufacturer, ni gari kwa ajili ya performance kidogo, sawa?
Yeah.
Iko performance oriented. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ni standard kwenye hii gari ambavyo vimekaa kwa ajili ya performance.
Yeah.
Mfano ukiangalia sitting position yake, level ukikaa unakuwa uko very very low kwa ajili ya kuhakikisha kwamba gari inakuwa na low center of gravity, kwa hiyo you sit very low.
Okay. Okay.
Lakini hata pia gari yenyewe iko chini, umeona, alafu ukiangalia imekuwa pana kidogo, na hata ukiangalia lines zake ambazo ziko kwenye body zimekuwa channel vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba upepo unapita vizuri kwenda nyuma na kuifanya gari ibaki kuwa chini.
Okay.
Sasa yani mimi I'm excited kwenda kuitest kwanza.
Itabidi tuoneshe kwanza. You are seeing is believing, eh?
Seeing is believing. Ni point out kama unataka kununua, let's say, gari kama hizi ambazo ni BMW, labda model hizi hapa ambazo generation hapa niseme, kuna vitu ambavyo lazima uvizingatie. Cha kwanza kuangalia hizi taa. Sawa. Sasa hizi generation ya hizi taa hizi ndio ambazo mpaka dakika hii hata BMW ambayo imetoka mwaka 2020, 2021 inatumia the same generation ya hizi taa.
Okay.
Sawa, hizi zenye LED ambazo zinafanya matrix lights na nini vitu kama hivyo.
Yeah.
These are very expensive, bro. Umeona? Na zinahitaji utaalamu fulani ili hata kufanya fitting zake.
Okay.
Kwa lazima ukinunua hakikisha kwamba sehemu kama hizi taa zinakuwa zina function vizuri, umeona ziko vizuri.
Okay.
Hiyo ni moja. Mbili, kuna hivi vitu hivi. Umeona? Hizi ni sensor.
Yeah.
Zinaitwa proximity sensor. Kuna model zingine zinakuwa nazo mpaka huku chini.
Okay.
Sawa?
Okay.
Kuna sensors zinakuwa zinasaidia upande muda unataka kufanya parking labda, umeona, inakuwa kuona kama unakaribia kugonga kitu au kufanya kugonga gari ya mbele au kama kuna kihema ambacho kiko mbele, anakusaidia.
Okay.
These are very expensive sensors zikifa.
Yeah.
Kwa hiyo it's very important kwa kukagua kuhakikisha kwamba ziko vizuri.
Okay.
Hiyo ni mbili. Lakini kitu kingine, jaribu kuangalia corrosion kwenye body. Kwa sababu hizi gari zimekuwa design with a new design language ambayo ni very very sharp.
Okay.
Kwa hiyo zina tendency ya kupata kutu. Zikipata kutu sehemu kama hii hapa ikachilika, over time inaanza kula sehemu yote.
Yeah. Okay.
Kwa lazima uangalie sehemu ngapi ambazo zinakuwa zina vidents au kutu kutu kwenye hizi sharp edges ili kuhakikisha kwamba sije kwenda kutumia tena hela nyingi zaidi fine ku repair hiyo gari.
Okay. Okay.
Hiyo ni moja. Vitu vingine nafikiri ni usual, gari kama imegongwa na vitu kama ni vya kuzuia na kuzingatia.
Yeah.
Kitu kingine tutakuja kuangalia ambacho kinaifanya gari inakuwa tofauti kidogo na gari zingine. Kwanza ni kuna hii sehemu hapa. Umeona hii sehemu iliyokaa hapa. Umeona hii sehemu imekuwa design specifically inafanya kazi in comparison na sehemu hii hapa mbele. Ukiangalia hapa, sawa?
Yeah.
Umeona hapa? Hapa hewa inapita hapa.
Your vent. Okay.
Sawa? Hizi ni aerodynamic features ambazo zipo kwenye magari sasa ambayo ni kwa ajili ya performance.
Okay.
Kwa hewa inapopita hapa inaingia, ikiingia hapa inakuja huku kwenye tairi, sawa?
Okay.
Hapo kwenye tairi inakuja kutumika kufanya kupoza brake pads na brake disc.
Okay.
Sawa? Lakini kuna hewa nyingine ambayo inakuwa inapita juu huku. Sawa?
Okay.
Inakuja kutokea hapa. Inapita huku inakuja kutokea kwenye hii sehemu hapa, kwenye hii vent. Inakuja all the way back.
Okay. Wow.
Yeah, these guys are very smart. Alafu ukija kuangalia hapa kuna this. Hizi ni anasa lakini sunroof. Ila ni anasa nzuri kwa nazo pia kwenye gari. Kwa sababu ya ina add some sort of some classic look fulani kwenye gari inakuwa nayo.
Yeah.
Super cool, lakini again na ni sehemu ambayo unaona zina fail haraka sana hizi sehemu. Kwa kama unataka kununua kisha mota zake zote ziko fresh, kwa sababu ukiua mota hizo nani, bro, ni kipengele.
Iko fresh.
Wengi wanashangaa wanaishia kuilock, anaiseal, basi inakuwa imeisha. Lakini most notably place ambayo ni ya tofauti kwenye gari ni ukija kuangalia hii sehemu hapa, jinsi ilivyo flow, hii back end hapa.
Okay.
Umeona hii ni Grand Coupe, tunaziita Grand Coupe. Sasa tofauti yake ni kwamba ukiangalia gari zingine imeshazoea buti inapofunguka, hii hapa inafunguka hiki, sio?
Yeah.
Lakini hapo ukiangalia, ngoja tuangalie na umeona?
Inuka na kioo.
Exactly, inanuka na kioo.
Yeah.
Sasa ina advantage yake kwa sababu gani? Njoo karibu. Kwa sababu inafunguka na kioo, that means unaweza ukafit in more luggage.
Okay.
Kwa in return hii buti ni kubwa kinoma kuliko buti ambazo zipo kwenye gari kama F3 series hizi, unajua?
Yeah.
Exactly, yeah. Kwa that's very important pia kwa sababu kama ni gari ambayo mtu unaweza kaitumia kila siku, pia unatakiwa iweze kubeba baadhi ya vitu, si ndio? Sasa unaweza kusafiri nayo, you need to know kwamba unaweza kuweka mizigo yako vizuri huko nyuma, ikabana vizuri kabisa,
Ndio.
Bomba.
Bonge la space.
Bonge la space, bro.
Yeah.
Yaani hapa kuna leo.
Wafanya camping hapo.
Mwanangu. Alafu na kwa sababu siti za mbele, umeona?
Unalala.
Zinalala. Umeona?
You even get more space.
You get more space.
Okay.
So that's very, very I think it's a very unique thing. Kwa ana kwenye ukingo unaminya tu hapa. Yeah. Inarudi yenyewe moja kwa moja.
Mm.
Ukija hapa imeandikwa X drive, eh?
Mm.
Sasa ngoja niwape somo watu kuhusu X drive, eh? Ukiona BMW yote imeandikwa BMW X drive, inachomaanisha ni kwamba hii ni BMW ambayo inavuta tairi zote nne.
Yeah.
Yaani kama hizi ni system za four wheel drive.
Okay.
Kwenye ya BMW inaitwa nini, inaitwa X drive. Ukienda kwenye Mercedes inaitwa 4MATIC, ndio.
Okay.
Ukija kwenye Subaru inaitwa symmetrical four wheel drive, si ndio?
Okay.
Ukienda kwenye gari kama nini Volkswagen wanaita 4Motion, ukienda kwenye Audi wanaita Quattro.
Okay.
So ni system ambazo zinafanana zinafanya kazi. So, split torque, sijui iende kwenye tairi gani gari gani. It's just about kwamba kila mtu anaamua kuipa jina lake tofauti kutokana na brand yake.
Okay. Mm. Kuja kwenye crown inaitwaje?
Hawana crown, mwanangu.
Aha, okay.
Yeah. Alafu kuja hapo kuna quad, kuna dual exhaust hizo ambazo na zenyewe ni they are real. They are not fake. They are real. Other than that, it's a very very good looking car. Sasa cha msingi ni kwamba tuende tukaitest tuone na drive vipi. Alafu please Mike, leo mwangu usiogope kukimbia bana. Sio gari yenyewe inaruhusu.
Ah, tuombe Mungu tu bro.
Wewe usiogope yani tuna hatutakimbia sana.
Mm.
At best labda tufike basi speed, I don't know, 200 labda.
Mm. Atufuate sheria.
Yeah, lazima tufuate sheria barabarani.
Eh, tufuate sheria basi inapendeza.
Yeah. So let's go for a ride.
Na hapo.
Sasa umegundua kwamba nikikaa tu nadumbukia. Sasa always mimi nakuwaga niko na ugomvi na magari ambayo nikikaa ndani nadumbukia, lakini kwa nini nakuwaga na ugomvi nao? Ni kwa sababu ile magari unakaa unadumbukia, alafu hayana performance yote.
Eh.
This is like normal cars.
Mm. Ni kama mabeseni tu kama ST.
Exactly, yeah. Lakini umeona ukikaa hapa, hii seat imekaa very sporty, ni kama ka bucket seat fulani hivi. Kana kubana afu umekaa chini. Alafu kitu kingine ukiangalia steering, eh? Hii steering mwangu ndo generation ambayo ni latest kabisa ya steering za BMW, ni inakwenda kaa hivi. Ambapo kuna some buttons ziko kwenye nani hapo kwa ajili ya cruise control nini, the usual kind of stuff.
Okay.
Mmeshazizoea by now kama unafuatilia hizi cars.
Yeah, full option.
Lakini exactly, yeah. Umeona steering inapokuja juu.
Yeah.
Hasa hii ni nzuri kwa sababu ya kama una, let's say, upo kwenye kukimbizana, it's very steering inakaa karibu hapo, inakuwa ni nzuri kwa ajili ya kufanya control ya gari.
Okay.
Umeona? So that's very essential. Tutaona umuhimu wake tukianza kuendesha, lakini pia ina hizi paddle shifts huku. The rest ambao viko ndani hapa ni standard vitu ambavyo vipo kwenye BMW 3 Series F30.
Yeah.
Hii infotainment nzima hapa it's pretty much standard. Gear console hapa standard. Even the transmission ambayo ipo kwenye gari ni transmission ambayo ipo kwenye nini?
Yeah.
Kwenye 3 Series ambayo ni 8 speed ZF transmission here.
Okay.
Yeah, but the engine hapa ni completely tofauti. Inakuja na Harman Kardon sound ambayo I think it's a very unique sound system kuwepo kwenye gari.
Okay.
Bottom line ni kwamba tunataka tu test.
Okay.
Na kama mmeshaona gari hivi inatosha. Sasa twende tukaangalie how does it drive, and most important, tutapata namba ya simu, ndio KPI ya leo, kwa sababu lazima tuta KPI, au sio?
Hiyo ndo KPI. Okay. Sawa.
So let's go.